Mjambo tena wandugu wapendwa, ni mimi nimerudi kwenye kamera tuweze kuzungumza kuhusu 4life, kampuni ya 4life. Mimi naitwa Caleb Muvugizi. Namba vile niliwaambia, namba ya simu ni 0721 999 298, 0721 999 298. Hapo utanipata ukiandika kwa WhatsApp, utapata mimi hapo, tutaweza kuwasiliana, tutaweza kuzungumza zaidi sana. Kama vile nimewaambia, nimekuja tena kuwaambia kuhusu kampuni yangu ya 4life. Hii kampuni yangu ya 4life niliwaelezea kwamba ilitoka Amerika ya Kati, vile imeanzishwa. Tutaendelea sana kusoma, kujifunza sana mambo ya 4life, lakini leo nimetaka kuzungumzia biashara, faida za 4life, vile tunaweza pata pesa, vile tunaweza kujijenga kiuchumi kama watu wa 4life. Hii 4life, mwenye ametengeneza hii kampuni ya 4life alisema hawezi kujizuia ama kujifunga nayo, iwe ni yake mwenyewe. Akasema hii kampuni inatakikana iweze kukomaa, iweze kuenea kila mahali na iweze kuwa ya kila mtu, kila mtu ajikute ndani ya 4life. Sasa hii kampuni ya 4life, unapokuja katika 4life unajiandikisha kwanza. Kuna fomu ambayo tunajaza, unajaza majina, kila kitu, namba zako za simu. Kama hii namba yangu ya simu iko kwa kampuni, hakuna mwingine anaweza kuitumia. Niko na ID number yangu ya 4life. Sorry kwa kuja bila hiyo ID number, lakini ninayo. Wakati utataka kuregister ama utataka kuingia kwenye kampuni hii, nitaweza kukupea hiyo namba, ndio utaingilia ndani. Na ukiingia hapo, wewe mwenyewe unakuwa ni mtu yangu na kampuni pia. Sasa unapoingia katika 4life, unakuja kufanya biashara. Kuna wale ambao wanakuja kwa 4life kuweza kujenga mwili wao ama kujitibu, kujisaidia katika maisha ili aweze kujiinua. Kuna watu ambao wameathirika na shida fulani fulani hizo kutokea magonjwa ambayo yamewapata, lakini kwa saa hii nimetaka kusema kuhusu biashara hii 4life. Unapokuja ndani unanunua kitu ambacho tunaita pointi 100. Pointi 100 zinafika wakati unaponunua hizi product mbili. Hii mnaiona transfer factor, tulizungumza kuhusu hii. Hizi mbili zinakupea pointi 100. Ukishanunua hizi point 100, mimi mwenye nimekuleta ninapata asilimia 25, ninapata 25% ya ile pesa ambazo umetoa kwenye kampuni kununua hii bidhaa. Unaponunua unakuwa member, unakuwa sasa mwenyewe mwenye kampuni. Kampuni inakupea hizi product, unatumia ama unauza, unafanya biashara, unauza, alafu tena unarudi unanunua. Hii ukishaingia ndani, kila mwezi ni lazima ufikishe point 100. Hizo point 100 ukiingia, tuna kiwango ama kitu tunaita rank kwenye kampuni hii. Hizo rank, wakati unaingia unanunua point 100, unakuwa associate. Associate ni kusema kila mtu wakati tunafunga mwezi, kila mtu anarudi kwenye associate. Akishakuwa hapa kwa associate, unaanza kutafuta watu, unaanza kutafuta watu ambao wataingia chini yako. Unatafuta watu watatu, wakishanunua nazo hizi bidhaa, hizi product tatu, na wao wanafanya kama vile ulifanya, unatoka kwa ile jina ama ile rank tunaita associate, unakuja kuwa builder. Ukishakuwa build, umefikisha hapo point 300 za hao wengine na zako 100, unakuja unaitwa build. Hapo kuna kitu bado hujafikia, ama hiyo ndio unaanzisha mwendo katika hii kampuni ya 4Life. Unaingiza watu wengine wawili, wanakuwa sita. Wakishaingia kuwa sita, wananunua nazo product, wananunua point, kila mtu 100 100, hizi chupa mbili mbili, unapata point 600, unakuja unaitwa Builder Elite. Builder Elite. Ukishafika hapo kuna bonus ambayo unapewa. Ukishakuwa build peke yake unapewa point ama kitu tunaweza sema $50 zinaingia kwenye akaunti yako. Wakati unapofikisha mwisho wa mwezi unapewa zile pesa. Hiyo ni pesa ambayo inakuja kwa kampuni yako ama kwa mfuko wako. Hii kampuni ya 4Life, kila mtu ambaye ameingia ndani na kurejesta na kuwa member ama anapewa ID number, tunamuita mwenye kampuni. Hii kampuni ya 4Life inakuwa ni yako. Hapa sasa, hiyo kiwango ukishakuwa Builder Elite, unapanda katika ngazi nyingine inayoitwa Diamond. Diamond ama Diamond. Hiyo Diamond ni wakati unafikisha pointi 1000. Ukishakuwa na pointi 1000 na wewe umenunua hizo 100, unaanza kulipwa vizuri sana. Unaanza kupata pesa ambazo ni pesa ambazo kila mtu anafurahi. Unaanza kufurahia kampuni, unaanza kufurahia kazi uliyoifanya. Hapo nitasema tu kuhusu ngazi ambazo ziko hapa ndani ya kampuni hii ya 4Life. Kwa hao watu 10 na watu nane nimesema, sorry, nimerudi nyuma, watu sita. Ukikuwa Diamond unaongeza watu wawili wanakuwa nane. Wote wakinunua unapata point. Chini yako kunakuja watu wengine, unakuja kupata points 3,000. Hapo ndio unaitwa Diamond. Diamond. Hapo chini tunakuta hatua nyingine unayoweza kuipiga inaitwa Diamond Elite. Hapo utakuwa umefikisha points ama kitu tunaita LPs 5,000. Hapo sasa una timu wale watu wako nane, nao wamepata wengine watu kadhaa, na unaweza kupata point 5,000. Ukipata point 5,000 hapo sasa umeanza kujisikia kujienjoy ama kupata furaha sana katika kampuni hii. Unaongeza tena, unapanda ngazi nyingine. Hawa watu wakianza kufanya vizuri, wewe wakati unaanza kushirikisha hiyo kundi lako, unapata ranka nyingine. Tunaendelea tukiongeza pointi zetu, tukiongeza pointi zetu, tunakuja kupata 10,000 points. Hizo 10,000 points wewe mwenyewe unaweza kuzinunua ama mtu mwingine. Kama watu wafanya biashara, unaweza kwenda mahali tofauti. Kuna mahospitali, kuna watu ambao wana shida nyingi tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamekabwa na shida ambazo hawajapata suluhisho katika mahospitali. Lakini ukishapata hizi product na uweze kuwasaidia, wao watakuwa wanakuitisha kila siku ama kila saa, na wanaweza kushirikisha familia zao. Unaingia kwa points 10,000. Ukipata points 10,000 unaitwa president. Presidential. Ukishakuwa presidential, hapo kuna kitu ambacho bado hujafika. Ukishapanda ngazi ufike kiwango cha kupata point 15,000 unaitwa presidential elite. Yaani hapo ukishakuwa hapo una pesa mzuri, hata wengine wananunua magari, wengine wanaanza kununua mashamba kama vile tuliweza kuwatangazia hapo kwenye WhatsApp. Tunapanda hapa mbele, ukishapita kwa hiyo ngazi ya president elite, unaingia kwa ingine inaitwa Bronze. Bronze naye anakuwa iko na point 20,000. 20,000. Ukishapata point 20,000 hapo umekuwa bronze. Bronze, sorry. Bronze elite Nayo tena iko nyuma, ni kwa hizo point 20,000. Unatoka hapo unaanza kuorganize watu, unafika kiwango cha point 50,000. Na kuna ngazi nyingine ambazo ziko chini inaitwa Silver na Silver Elite. Ukitoka hapo naingia ingine inaitwa Gold, Gold unapita Gold Elite. Hapo chini kuna Platinum. Platinum iko na point 1 milioni, 1 milioni ya point. Ukipita hapo unakuwa Platinum Elite, unapata ukiwa umeingia katika point 2 milioni. Wandugu wapendwa, ukishakuwa katika hii hatua ya Platinum Elite, wewe ni mtu sasa umeanza kuingia kwenye group ya watu ambao wanachukua hatua kwenye kampuni. Una uwezo wa kufungua ofisi kila mahali unapotaka na kufanya biashara kila mahali ulimwenguni mzima. Ijapokuwa hata katika wakati unapokuwa associate huku juu mahali tumeanzia, wewe unaweza kuifanyia kampuni mahali ulipo, na mimi naweza kuingiza mtu mwenye iko Ghana, South Africa, Amerika, Ulaya, kila mahali. Mimi sina mipaka kwa sababu kampuni ni kampuni yangu, najivunia na ninajua kwamba nina maisha mazuri kwa sababu nina product hizi. Ukiwa unahitaji, kama utaki kuingia kwenye biashara hapa, ukija kwetu utapata usaidizi kwa shida zozote. Shida zozote unazo, tutajaribu kuendelea kuzungumza. Hii biashara ya 4Life imeinua watu wengi, wameweza kufika katika kiwango ambacho hauwezi ukafikiria kwa siku hii ama katika ulimwengu huu, kwa sababu ukiwa na pesa bila maisha mazuri, hapo ni shida tupu. Unakuta askari ama mtu mwingine anakuwa amekosa amani, lakini ukiwa na hizi vifaa ama hizi product una maisha safi. Nina watu ambao walikuwa wamekosa matibabu, wengine walikuwa wameambiwa hospitali kama hawatapona, wengine wanaambia watu yao wa kuwasaidia, wanaambia pelekeni nyumbani aende akamalizia safari yake huko. Lakini ukija hapa katika 4Life, maisha yako ni safi na maisha bora. Hapo utapata afya, hapo utapata pesa, hapo katika nyumbani kwako utakuwa na amani, utakuwa na furaha kama vile tulivyosema. Na wakaribisha nyinyi wote mahali mlipo, muweze kuja kwenye tuko, tuweze kusaidiana. Kuna wagonjwa wa asma, kufungwa kifua. Kuna wagonjwa wa kichwa ambayo haiponi, kuna wagonjwa wa kansa, kuna wagonjwa ambao wana shida tofauti tofauti. Kuna wamama ambao wameingia katika hali ya menopause na wakati bado haujafika. Unakuta msichana mdogo, mtoto mdogo amekuwa na shida hizo ambazo huwa zinapata watu wakubwa, watu wazima, sababu ya chemical ambazo tumekula katika chakula tofauti. Hizi chakula ambazo tunakula ambazo zimekuuzwa na madawa huwa zinaharibu watu. Unakuta mtu wa miaka 18 ni kama mzee wa miaka 50, hataweza kukaa hivi. Mimi mmeona nikiongea nikiwa nimekaa kidete, lakini kuna wale ambao utakuta mpaka alale mgongo hivi ashikilie kwenye kiti, ile kiti amekalia. Wengine hataweza kusimama mpaka ashikilie chini. Hizo shida zote ukija hapa kwenye 4Life zitakwisha. Asanteni, nawakaribisha sana na muje tuweze kufanya hii biashara pamoja kama group. Mimi nafanya kwa group inayoitwa EQUIP de Triumph. EQUIP de Triumph. Tunasaidia watu kwa njia zozote, kwa njia yote tunasaidiana. EQUIP de Triumph. Hapa ukija humu ndani, wewe umekuwa ni familia wa 4Life, umekuwa familia, umekuwa equipe pamoja na wengine wote ambao walikutangulia. Hakuna mtu atakwambia hii ni kampuni yangu, wewe si wa kampuni hii. Hapana, Mtu asikuambie ati hii ni kampuni yenye itapita. Hapana. Kuna zingine tulisikia, tumewahi kusikia zilikuja na zikapotea, lakini hii mimi nilijua kitambo, lakini sio kitambo sana, kama miaka 10 na ama 20, na wengine wameendelea miaka 50, na itaendelea, itaendelea kabisa, kwa sababu hii ni maisha safi, maisha bora, ndio maana haitakoma. Asanteni, tuwe pamoja, na ninawakaribisha kwenye grupu ya 4Life Equipe de Triumph. Asanteni.